Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameikabidhi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya majina ya viongozi waandamizi 12 waliopo na waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali katika halmashauri ya jiji la Mbeya kuhojiwa dhidi ya tuhuma zinazowakabili za matumizi mabaya ya zaidi ya shilingi bilioni 63.
Miongoni mwa watuhumiwa hao ni Atanas Kapunga aliyewahi kuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya na waliowahi kuwa wakurugenzi wa jiji hilo Elizabeth Munuo, Juma Idi, Musa Zunguza na aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa jiji hilo Dr. Samuel Lazaro. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Agosti 9 mwaka jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimwagiza mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG achunguze utata wa fedha zilizotumika kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mwanjelwa, kazi inayoelezwa kukamilika.
Atanas Kapunga ambaye alikuwa meya wa jiji, mtafute popote alipo. Elizabeth Munuo aliyekuwa mkurugenzi wa jiji na amesaini mkataba hapa na kutia hasara, naye mtafute popote alipo. Dr. Samuel Lazaro aliyekuwa kaimu mkurugenzi na alisaini mkataba, sasa na aliyekuwa Songwe aletwe. Juma Idi aliyekuwa mkurugenzi aletwe. Musa Zungiza aliyekuwa mhazina aletwe. Alikuwa mkurugenzi. James Joroji aliyekuwa mfanyakazi naye aletwe. Yaani kila mmoja aliyekuwa mkurugenzi anapata uwezo wake, anaweza uwezo wake. Mpaka anatengenezea sana jiji kwa zaidi ya fedha hii. Alafu Emily Maganga, msimamizi wa mradi jiji, na ndio mshauri, yeye ndio anasema chukua hii, weka hela hii, naye mbebe. Tumaini Msigwa alikuwa kaimu hazina, naye pia mtafute popote alipo. Lakini wale wajumbe wa bodi, Musa Mapunda, ndugu Samuel Kubekwa, Davis Ndembela, Bi Lydia Habas, ndugu Bernard Nsoro, hao wote wameingizia hasara jiji kwa thamani ya bilioni 3 milioni 161 milioni 636 laki 498 na senti 80. Hawa ndio bodi ya kutoka huyu Musa Mapunda, hawa ndio wana issue ya bilioni 3. Lakini wote kwa ujumla wao wanataka wamesababishia jiji kufikia leo ilipe fedha bilioni 63 milioni 448 na laki 361 977.61.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Waziri Mkuu amemuonya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Mwalingo Kisemba na madiwani wenzake kwa tuhuma za kuingizia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 400.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya pamoja na hilo tatizo la milioni 400 ndio ilisababisha, kumbe pia hata sisi zenu huko ndani ovyo.
Serikali ya awamu ya tano imeamua kusafisha safisha vitendo vya matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.